Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lililoko ndani yako lina nguvu sana. Wewe mueleze. Neno la Mungu litafanya mchakato ndani yake, litafanya mapinduzi, litamlainisha. Bwana asifiwe. Mlishawahi kusikia ushuhuda wa Adamu Haji, watumishi wa Bwana? Mlishawahi kusikia ushuhuda wa yule Muislamu aliyeokoka? Adamu Haji ni mtu ambaye alikuwa ameshika dini sana, lakini alishuhudiwa na mtoto mdogo. Alimwambia tu maneno machache, Yesu anakupenda. Yale maneno yalifanya mabadiliko ndani yake na baadaye aliokoka. Bwana asifiwe. Sasa umisheni ni kwa kila mtu, na habari njema ni kwa kila dini, lakini pia ni kwa kila mikoa. Bwana asifiwe. Huwa tulikuwa tukichagua, tukipanga kwenda kwenye umisheni, huwa tunapanga mkoa wa kwenda. Sasa kuna mikoa ukiitaja unasikia kutetemeka. Sasa kuna mtu mmoja akapendekeza akasema, hivi kwa nini siku moja tusiende Kigoma? Mmoja akasema, wewe unaijua Kigoma wewe? Mwingine akasema, kwa nini tusiende hivi Sumbawanga iko ndani ya mkoa gani? Rukwa. Sasa hawataji Rukwa, wanasema unaonaje tukaenda nani Sumbawanga? Huyu akasema lakini Sumbawanga kama vile imepoa, ila sasa hivi Kigoma iko juu. Mwingine akasema we na Tanga we, yani sasa mtumishi wa Bwana, yani injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Hata iwe wapi iwe wapi, kote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tambua kwamba anayefanya ni Mungu. Kuna wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba huku kuna ugumu sana, lakini ni bora penye ugumu, kwa sababu mtajua maji ni yapi na mafuta ni yapi kuliko kwenye mchanganyo. Ukija kwenye kijiji chetu Arusha kule, yani utakuta kila mtu anasema Bwana Yesu asifiwe, na kila mtu kukupa kitu sio shida, lakini kwenye kuishi maisha matakatifu na kwenye kufata misingi ya neno la Mungu, hapo ndio shida. Ukija wakati kuna wakati ule wa tohara, hizi mila hizi kuziacha ni ngumu, lakini Bwana Yesu asifiwe. Pamoja. Lakini kwenye nini, kwenda kwenye mafuta, kwenda, yani wote, yani bora tu mnataja Yesu, lakini bado hawajaijua kweli ya Mungu. Kwa hiyo mikoa yote, hizi habari njema ni kwa mikoa yote, lakini pia kila matabaka. Bwana asifiwe. Nikisema matabaka ni yale mafungu, classes, yale mafungu ya watu. Kuna tabaka la juu na tabaka la chini. Bwana asifiwe. Sasa tunapoenda kwenye uinjilisti au tunapoenda kueleza habari njema, wakati mwingine tunachagua watu. Kuna siku moja tulikuwa tuna mdahalo kule chuo kwenye kipindi cha wanafunzi na maandiko. Mtu mmoja akauliza swali, kwa nini tukienda kushuhudia, sijui kama huku nyie mnasema hivyo, lakini ilionekana kule ni changamoto. Tunatafuta watu waliochoka choka, watu fulani, lakini watu fulani VIP hatuendi kuwaeleza habari za Yesu, tunaamini kwamba zile habari haziwafai. Ila watu fulani hivi wanaotembea kwa miguu, waliochoka choka nini na nini, yani hao ndo tunaenda kueleza habari za Yesu. Alafu wale tunasema hapana Bwana, mimi Watumishi wa Bwana, habari njema ni za kila tabaka, tabaka la juu na tabaka la chini. Nikisema tabaka la juu, tukisema kwa habari ya fedha, kuna watu wana kiwango kikubwa cha maisha, kuna watu ambao wameendelea sana, lakini kuna watu ambao bado wanaitwa cha kutumaini sina. Sasa sijajua kama ni neno zuri, lakini ni watu ambao bado maisha yao yako chini. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwenda huyo kumweleza habari za Yesu, lakini habari za Yesu ni kwa kila tabaka. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tunajibu swali lingine. Kwa nini umisheni? Kwa nini tunafanya umisheni? Kama nilivyotangulia kusema kwamba umisheni ni agizo ambalo Mungu alituagiza sisi watoto wake, lakini pia ni kutimiza, ni kwenda kufanya au kupeleka habari njema kwa watu. Sasa ni kwa nini tuzipeleke habari njema kwa watu? Kwani kuna shida gani? Kwa nini tusikae tumeokoka? Bwana asifiwe. Tukiimba sifa hapa siraa jamani, Tukimtukuza Mungu, tukicheza, Bwana anatulinda na magonjwa, Bwana anatulinda na shida mbalimbali, Bwana ametupa amani, Bwana ametupa afya, Bwana ametupa watoto, Bwana ametupa nguvu, Bwana ametupa ndoa njema. Ni kwa nini tuhangaike hangaike kwenda kuzunguka huko sijui mikoa gani sijui wapi? Kwa nini tusikae tufurahie? Bwana asifiwe. Kwa nini tusikae tu enjoy, tufurahie neema ya Bwana? Yaani tupumzike. Hili ni agizo. Sababu ya kwanza ni agizo. Tumeagizwa. Kama nilivyotoa mfano kwamba unapomwagiza mtoto nenda kakoboe, nikirudi tutapika ubwabwa. Unarudi unakuta mtoto ndio kwanza ameenda kufanya shughuli zake, ameenda kucheza, akajisahau. Sasa Mungu na yeye ametupa agizo. Kama tuliposoma Mathayo 28 mstari wa 19, basi enendeni. Amesema enendeni wapi jamani? Hebu rudi pale kwenye lile andiko. Nataka kila wasome wenyewe, wasome wenyewe. Kuna mtu amefika eh? Si tumefika wote? Mathayo 28. Amesema enendeni wapi jamani? Mkafanye nini? Be? Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwamba kwa nini tuende? Cha kwanza, pointi ya kwanza ni agizo. Tumeagizwa tuende. Sasa amesema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hivi jamani, tunaelewa maana ya mataifa yote? Be? Mataifa yote ni nini? Yaani nataka kujua maana ya mataifa yote. Ni vijibweni tu au ni eneo gani? Dunia yote. Bwana asifiwe. Lakini ukienda kwenye Matendo ya Mitume anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu. Wapi jamani? Samaria. Hebu fungua Matendo ya Mitume 1. Nataka tuende taratibu hapo. Matendo ya Mitume. Umefika eh? Matendo ya Mitume 1:8. Umefika? Hebu soma hapo. Twende wote kwa pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukirudi kule kwenye Mathayo anasema kwamba enendeni ulimwenguni mote. Na hapa anatoa mchanganuo kwamba hatuwezi kwenda kwenye ulimwengu wote. Yaani tumetoka tu tunazunguka tu. Ametoa utaratibu kwamba tuanze na Yerusalemu. Anamaanisha nini anaposema Yerusalemu? Hapa kwanza. Bwana asifiwe. Naomba nikuulize swali mtu wa Mungu, alafu utakuwa na jibu lako mwenyewe. Hivi kule nyumbani kwako wanajua kwamba umeokoka? Wanajua eh? Mtoto wako yule wa mwisho yule, nikimuuliza kama mama yako ameokoka, hivi mama yako ameokoka, atanijibu nini? Bwana asifiwe. Nishawahi kufunga kumwombea mama Rehema. Sio kufunga tu, na nyimbo niliimba. Kwa sababu nilikuwa nikikosa nikimuomba msamaha, anisamei, ananichapa. Nikasema hivi mama kaokoka kweli huyu? Na ananichapa kweli? Sasa ni kweli saa nyingine na ufahamu ulikuwa chini. Bwana asifiwe. Nilikuwa najua kuomba msamaha mimi. Mama nisamee, na magoti na mikono kifuani, mama nisamee. Lakini alikuwa anisamee. Sasa siku moja nikamuuliza mwalimu wa Sunday, ni kwa nini mama yangu asamei? Mbona Mungu amesema tusamee? Nikaambiwa anakufundisha. Bwana asifiwe. Lakini pia Yerusalemu ni wale majirani zako.
Wale wapangaji wenzako au wale waliozunguka nyumba yako wanajua kwamba umeokoka? Wanajua eh? Na kama unajua wajui, usinijibu, ila jitahidi wajue kwamba umeokoka. Bwana asifiwe. Tukiwa tunaenda kwenye ushuhudiaji huwa inatokea changamoto. Mtu ananiambia, mimi usinipange maeneo ya huku, nipange maeneo ya huku. Sasa ukichunguza kwa nini hataki kupangwa maeneo ya upande huu au mashariki au magharibi, unakuta upande wa mashariki kule ambako hataki ni nyumbani kwake, ila magharibi hawamfahamu sana. Sasa lazima tuwe mashahidi kwanza. Kwa hiyo hizi habari njema tunazopeleka tunaanza na Yerusalemu. Bwana asifiwe. Wajue kwamba umeokoka, na sio uwe unapiga mapambio mpaka unasumbua watu kwamba ndio umeokoka. Eti jamani, unakuta mtu anawasha redio, anaweka nyimbo za Injili. Sasa ni kweli, lakini pia tuwe baraka. Bwana asifiwe. Kuweka nyimbo sio kwamba ndio kuokoka, si ndio eh? Ila matendo yetu yamdhihirishe Mungu tuliye naye. Haleluya. Sasa unapoanza sasa kwenda sehemu nyingine watakujua, okay. Sasa Yerusalemu ni wale majirani zako na nyumbani kwako, lakini pia kuna Uyahudi. Bwana asifiwe. Maeneo ya jirani, si ndio eh? Kama hapa Uyahudi tutasema wapi? Yerusalemu ni hapa, maeneo ya kwako, majirani zako. Uyahudi unaenda kijiji kingine labda. Lakini pia kuna Samaria. Ukishamaliza Samaria sasa ndio hata miisho ya nchi. Bwana asifiwe. Hebu muulize jirani yako, ndugu yangu, wewe umefika wapi? Yerusalemu umemaliza kweli? Sasa kuna wakati mwingine tunafunga na kuomba, Mungu naomba niinue, inua vipawa na karama ndani yangu. Baba nisaidie nitambulike, niwe mhubiri mkubwa, niwe mwimbaji mkubwa. Ni kweli, lakini kila jambo lina hatua. Bwana asifiwe. Jamani wamama, si tuko hapa wengi eh? Kuna mtoto alianza kutembea kabla ya kutambaa? Nani alianza kutembea kabla ya kukaa? Mtoto wake atupe ushuhuda. Mtoto wake alikaa, baada ya kukaa tu, yani alizaliwa akaanza kutembea akaendelea. Nani yupo hapa jamani? Kuna mtu mtoto wake alianza tu amezaliwa akakaa akaanza kutembea? Alianza na kukaa akatambaa, hata kama alitambaa kidogo, lakini baadaye akatembea. Bwana asifiwe. Sasa na katika kupeleka habari njema ni lazima tuanze na sisi kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ni agizo, na hili agizo kama tulipoona katika kitabu hapa, ni lazima tuanzie Yerusalemu. Tukitoka Yerusalemu tuende Uyahudi, tukitoka Uyahudi tuende Samaria, tukitoka Samaria sasa tuende hata miisho ya nchi. Yesu alitoa huu mfano kutokana na alisema hii miji kutokana na yale maeneo ya wale wanafunzi wake. Sasa kwa wewe hapo huwezi kuwa ambassador au balozi kwa Mji Mwema ukufahamu kabla ya wale watu pale kwanza kujua kwamba umeokoka. Bwana asifiwe. Mimi nisingesimama hapa kama msingejua nimetoka wapi. Mimi natokea kanisa la TAG Vijibweni Kati kwa mchungaji Chamgwango. Na kule chuoni hawapokei mtu ambaye hawajui ametoka wapi. Bwana asifiwe. Hii inatuonyesha kwamba hata katika utumishi wetu, hata katika kueneza habari njema, hatuanzii Somalia kabla hatujamaliza hapa kwetu. Bwana asifiwe. Mimi tu natoka huko, yani ndio nimeokoka. Jamani, mimi nataka niende Somalia. Vipi ndugu yangu? Wokovu wako wenyewe hatuuelewi. Uende Somalia ukatuletea hasara. Bwana asifiwe. Yaani unajua mtu akitoka hapa anaenda Somalia, mwenyewe wokovu wake tu unasuasua. Alafu anamwambia anaenda Somalia kuhubiri Injili. Kuna mtu atakuuliza wewe usituletee shida, utarudi hapa kweli? Sasa akikuuliza utarudi, maana yake kuna bi yake. Kuna kurudi au kutokurudi. Sio amepata chumba kule au amepata shamba. Mashambulizi yanakuwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni kwa nini tufanye uinjilisti au kwa nini tufanye umisheni? Watu wanateseka. Jamani, watumishi wa Bwana, watu wanateseka. Mimi naomba nikuhadisie, watu wanateseka.
Yesu atusaidie sana. Tumeenda kuhubiri Injili kule Dodoma. Dodoma haijafikiwa sana. Kwa umisheni ambao nishawahi kufanya Dodoma, tumefanya Mpwapwa maeneo mawili. Tumefanya kuna kitongoji sijui kijiji wanaita Kibakwe Mpwapwa, lakini kuna maeneo mengine ya Mpwapwa sikumbuki ni eneo gani lile. Lakini kuna wilaya nyingine inaitwa Bahi ya Dodoma. Ndugu yangu, watu kule wanateseka. Yaani imefika mahali mganga anaheshimika. Yaani mganga anapewa heshima, lakini ni ili watu wawe salama. Tulienda kuhubiri Injili na wilaya ya mkoa wa Pwani, huku wanapahitaji huko. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika kule Kibiti, nakumbuka nilimwaga mama, nilipigiwa simu, yani ni Jumapili jioni usiku saa 2. Nikaambiwa samahani Furahini, naomba ukasimame kwenye mkutano Kibiti, mhubiri amepata dharura. Kumbuka nilikuwa kwa mama, nikamwambia mama, nimepata taarifa kwamba natakiwa nikahubiri Kibiti sababu aliyekuwa anatakiwa kusimama amepata dharura. Nikasema mama, Kibiti naisikia, naenda kusimamaje? Sijui kama mama anakumbuka. Nikamwambia mama, anafanyaje? Nikaenda kumwaga baba angalau aniekee mikono, yani angalau, kwa sababu nimeisikia hiyo Kibiti. Kwanza hawaruhusiwi kuchinja mnyama yoyote. Hawaruhusiwi, sio kuchinja, kufuga. Kibiti, kabla hujafika Kibiti stendi kule, kipindi hicho hawaruhusiwi kufuga. Wanasema ukifuga tu, yani ukifika tu, wanasema yule mnyama ananyonywa, wana majini anamkaba, wananyonya damu, anakufa. Na kuku ni ufuge chache, tena kwa ruhusa ya wakuu huko wa nini hao waganga na wachawi. Tumefika pale, hakuna nyama buchani kabisa. Ni vipisi vipisi vya utumbo vinachemshwa ndio wanakunywa kwenye vibakuli, lakini hamna bucha kabisa. Na hakuna duka kubwa, hauruhusiwi. Yani hivyo venyewe vilivyoko chuma ulete ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilipofika pale nikasema kwa kweli niliamini kwamba ukienda popote Mungu ndio anatutetea, anatusaidia. Bwana asifiwe. Yaani sio kwa uwezo, sio kwa umaarufu, sio kwa nguvu, sio kwa nini. Kwa sababu tulipofika pale yani kabla mkutano haujaanza washakuja wazee wa kijiji wamekaa pale. Sio kwamba wamekuja kusikiliza mkutano wako, wamekuja kuloga. Yaani ukifika unakuta wamejipanga kabisa. Na unaambiwa yule ndio tishio la kijiji. Sasa hiyo mimi ndo nasimama, yani ndo napanda sasa. Na jukwaa walikataa tukijenga. Kwa sababu ukianza tu watakuuliza unajenga nini hapa? Unajenga jukwaa? Walikataa dini. Lakini Mungu ni mwema. Tulihubiri wakaokoka watu wawili, nakumbuka ile siku. Siku hiyo waliokoka mmoja, siku ya pili wakaokoka wawili. Na kingine kilichokuwa kinawanyima kuokoka ni kwamba anasema, yani nikiokoka, mkiondoka mimi nitakufa. Na mbali na kufa, yani akionekana tu mshirika wao amehudhuria, ni kikao kikali chenye matisho. Kuna kuchinjwa, kuna yani unaweza ukafika pale ukasema hivi niko Tanzania au niko wapi? Kutoka ni kaeneo kadogo sana. Ila ukienda mashariki, kaskazini, magharibi, kusini, maendeleo yapo. Ila hicho kieneo tu hapo. Sikumbuki ni Kibiti sehemu gani, lakini nakumbuka tulienda huko. Tukafanya injili, Bwana akaokoa, anga likafunguka. Kwa kweli mabadiliko yalionekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa nini tufanye umisheni? Tumepewa mamlaka. Bwana asifiwe. Tumepewa mamlaka. Tuliposoma Mathayo 28 pale, anasema nimewapa mamlaka duniani na mbinguni. Utakalolifunga wewe limefungwa, na utakalolifungua wewe limefunguliwa. Tumepewa mamlaka, na ndio maana wewe unaweza kumuongoza mtu sala ya toba na akasamehewa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunapoenda kuhubiri Injili, unapomwambia mtu mpokee Yesu, mwingine anakuambia kwani huyo Yesu yuko wapi? Kwani wewe una Yesu mkononi? Lete nipokee. Hapana, unamwambia kuna maneno tu unafuata. Sababu Biblia inasema ukimkiri Yesu, kuna maneno unakiri. Sasa ulishawahi kujiuliza kwa nini unaweza kumkirisha mtu na akaokoka? Na inaonekana kabisa kwamba huyu mtu ameokoka. Na Na baada ya mtu ukishamfuatisha yale maneno au ukishamuongoza sala ya toba, anakuambia kuna mabadiliko yamepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sio kitu cha kawaida eh? Haleluya. Kupewa mamlaka. Naomba niwape mfano huu. Wangapi wameajiriwa hapa? Amen. Asante sana dada. Sasa ukiwa umeajiriwa, inawezekana ni mwajiriwa tu wa chini. Ikafika mahali bosi akakupa mamlaka kwamba chochote hapa ndani kitakachofanyika kitafanyika kwa neno lako. Si heshima sana jamani? Bwana asifiwe. Ashumu wewe ndo umeaminiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukawa afisa mkuu wa TRA. Yaani wewe ndo unasema ili sawa, ili hapana, ili si jambo la heri sana? Au tu tuseme mkuu wa shule. Bwana asifiwe. Na tuseme umepewa mamlaka pia ya kuamuru mtu apandishwe cheo, afanyeje. Ni nzuri sana. Lakini pia Mungu ametuamini sana, ametupa mamlaka. Unamwambia mtu, unamfuatisha mtu sala ya toba, anasamehewa dhambi. Na saa nyingine unaamuru mapepo na majini yanatoka. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza mimi kukemea pepo, sisi baba yangu alipoitwa kuwa mchungaji, hatukuwa na maisha ya juu sana. Kwa hiyo na kanisa lilikuwa mbali, watu wengi walikuwa wanakuja kuombewa nyumbani, na wengine kutokana na changamoto yao ilibidi waweke kambi nyumbani. Kwa hiyo wakati wa kukemea, mpaka mimi nilikuwa nakemea, nilikuwa mdogo, miaka 8, 9, 10, nimekemea pepo. Sasa ninapokemea katika jina la Yesu, pepo anatikisika, nilikuwa nasikia raha, kumbe pepo na yeye ananitia hata mimi mdogo hivi. Sasa wakati mwingine tutambue kwamba Mungu ametuamini, ametupa mamlaka. Bwana asifiwe. Sasa ili agizo ni lazima, hayo mamlaka ni lazima tuyatumie. Hatukupewa mamlaka ya, sijui nisemeje, ya kukaa nayo tu. Hapana. Ukipewa mamlaka lazima uitumie. Bwana asifiwe. Waliofungwa wafunguliwe. Lakini pia kinachotufanya tufanye umisheni ni upendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Upendo wa Kristo. Hivi unawezaje kutulia? Tuseme jirani yako ana njaa. Unajua usio kwamba jirani yako analala njaa hivi na unaunga ndani, unaweza ukatulia, si utamgaia eh? Sasa kuna wakati mwingine lazima tuwe na upendo na watu wanaoteseka. Kuna watu wanafia dhambini, kuna watu wana changamoto mbalimbali eh? Kuna mtaa mmoja nishawahi kuhadisiwa, walikuwa ukipika tu ubwabwa lazima ukatoe taarifa kwa mganga kwamba leo mimi napika ubwabwa. Usipotoa taarifa utaupika sana au hivi. Jamani, hayo si mateso hayo? Akizaliwa mtoto mchanga lazima wakatoe taarifa. Usipotoa taarifa anakufa. Watumishi wa Bwana, si mateso hayo? Hebu ule upendo wa Kristo unatusukuma sisi tuambie habari za Mungu. Nisikilize nikwambie kitu, mtumishi wa Bwana. Unajua kama tulikuwa hatuna kazi, tungeokoka siku ile ile ulipookoka, ungeenda mbinguni. Kwani unaachwa ufanye nini sasa? Umeachwa ili uambie wengine habari za Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, sasa tuende kwenye kipengele kingine. Tulisema kwamba kuna kipengele kingine kinasema tutafanya namna gani. Kwa wale ambao mmechelewa, tuko kwenye somo la mwanamke na umisheni. Na tukasema katika hili somo tutajibu maswali haya. Umisheni ni nini? Tutaufanya wapi? Tutaufanya lini? Kwa wakina nani? Kwa nini umisheni? Lakini pia kwa namna gani? Na zipi changamoto za umisheni na suluhisho la changamoto hizo, lakini mambo gani ya kuzingatia? Alafu mwisho tutamalizia na mjadala. Bwana asifiwe. Sasa tunaenda kwenye kipengele kingine kwamba tunafanya kwa namna gani sasa huu umisheni? Kuna namna tatu. Namna ya kwanza ni kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi, naomba ufungue Luka 10, Luka mlango wa 10 mstari wa 2.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Amen.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema kwamba watendakazi ni wachache. Yaani mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni. Hapo sasa ndio pointi yetu B. Hii Luka 2b anasema basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Katika maombi tunaomba mambo kadhaa kwamba Bwana apeleke watendakazi, hilo la kwanza. Lakini pia Bwana alinde watendakazi. Lakini pia Bwana aponye wale yale mavuno. Bwana asifiwe sana. Watumishi wa Bwana, kwenye swala la umisheni maombi ni muhimu sana. Kwa sababu kumbuka ni kwamba unaenda kumnyang'anya shetani watu wake. Na huwezi kupigana na mtu na unajua nguvu zako ni robo. Ni lazima upime nguvu zako kwamba hivi naweza kupambana na huyu mtu. Sasa nguvu tunazipata kwenye maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati tulikuwa tunafunga siku 40 kwa ajili ya umisheni wa siku 3. Kuna siku tulikuwa tunafunga siku 60 kwa sababu ya umisheni wa siku 7. Lakini pamoja na hayo bado kuna maombi mengine. Kwa nini? Ni kwa sababu tunaenda kumnyang'anya shetani watu. Lakini pia kuna wakati hatuwezi kwenda. Unaomba, unawaombea wale. Katikati yetu yawezekana hamna mtu alienda Somalia. Katikati yetu yawezekana hakuna mtu alienda Marekani kueleza watu habari za Yesu. Lakini kwa maombi yako ulienda. Haleluya. Maombi yako ni muhimu. Unaweza ukaniuliza nitafanyaje umisheni? Kwa maombi. Mwingine anasema Mungu, kuna mtu mmoja alikuwa anaomba akasema, Mungu unanijua, uchumi wangu unaujua, nitaendaje kufanya umisheni? Ni kweli, lakini mdomo hautumii petroli. Ni swala la kufungua kinywa na kumwambia Bwana kwa habari ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tufanye umisheni hata kwa njia ya maombi. Yule anayeenda anatakiwa aombe, anayepelekwa anatakiwa aombewe, lakini pia hata wale wanaookoka wanapaswa kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia maombi ni akiba. Kwa tutafanyaje? Kwa njia ya maombi. Lakini pia kwa njia ya pili ni sadaka. Sema sadaka au matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue kitabu cha Warumi 10:15. Warumi 10:15.
Warumi 10 mstari wa 15 inasema, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema, habari ya mema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine mtu yuko tayari kwenda lakini hana fedha. Lakini pia kuna wakati mwingine mtu amekwenda, kuna familia yake ameiacha huku. Yesu atusaidie sana. Ukiongea na watu wa umisheni, kanisa letu la TAG, ukiwauliza ile idara ya umisheni fedha huwa zinaenda wapi, watakupa maelekezo sana. Hizo fedha, kuna fedha zinaenda kujenga makanisa, kuna fedha zinaenda kununua viwanja, kuna fedha zinategemeza familia za wale walioenda kule, lakini pia kuna fedha zinasaidia zile familia zilizoko kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna fedha zinanunua pia vyombo kwa ajili ya uinjilisti. Fedha nyingine zinanunua magari, japokuwa bado kiwango hakijatosha kiasi hicho, lakini pesa yako hiyo unayotoa, iwe ni 2000, iwe ni 3000, iwe ni 4000, iwe ni 5000, hiyo hiyo unayotoa ipigie mahesabu, igawanywe katika mgawanyo huo, inatosheleza kweli? Lakini kwa sehemu hiyo hiyo Mungu anaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaheshimu. Sasa tutapelekaje injili? Kwa njia ya sadaka. Kuna mtu mmoja, kuna bibi mmoja tuko jirani naye kule, yeye anaumwa miguu sana, hawezi kwenda kanisani, lakini akasema naomba hii fedha yangu iende huko ikafanye kazi ya Mungu. Mbele za Mungu yule mtu pia si ana nafasi jamani? Kama ni uinjilisti, kama ni umisheni, naye amekwenda kwa sababu amepeleka fedha yake. Bwana asifiwe.
Nataka nikuonyeshe kwamba unaposikia neno umisheni sio neno la kawaida kawaida, ni agizo kuu. Ni agizo ambalo lazima kila mtu alitekeleze. Unaweza ukalitekeleza ukiwa nyumbani, unaweza ukalitekeleza kwa kwenda, unaweza ukalitekeleza pia ukiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sadaka yako kama ulivyo, watahubirije wasipopelekwa? Nakumbuka tulikuwa tunaenda Mwalimu Nyerere, Mungu pia alibariki ili kanisa la askofu mstaafu Mwalimu Nyerere, tulikuwa tunakuja hapa kuomba fedha, kuomba michango. Kwa kweli walikuwa wanatusupport. Tulikuwa tunachukua nguo, viatu. Watumishi wa Bwana, sijui kama mshawahi kuona video hata moja ya ile mikutano. Wale watu walikuwa wanapokea kwa moyo wa shukurani. Kuna watu wanakuja kwenye mikutano na mashuka. Sio kwamba amevaa shuka kama utamaduni, hana nguo. Mwingine amekuja peku, yani ametembea peku mpaka mguu umetengeneza lea. Unajua ukitembea peku sana, mguu unatengeneza ugumu fulani ili inasema defense mechanism, yani ili kujizuia na miba. Bwana asifiwe. Kwamba hawana kiatu, sio kwamba ametembea kwa sababu amependa, hawana. Kuna nguo kwako wewe unaiona sio ya maana sana, lakini kuna mtu akiivaa, kuna mtu akipewa hiyo nguo yako, ni nguo yake ya kutokea, sio kwenda tu kanisani. Siku kuna mkurugenzi anakuja ndio ataivaa hiyo nguo ambayo unaona kwako haina thamani. Unajua saa nyingine tunaweza tukawa nani hivi, lakini ukifika kule ndio unapata picha halisi ya umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka sio mpaka fedha, nguo, viatu, eh? Nakumbuka kuna wakati kila tukienda umisheni tulikuwa tunapata pia kipindi cha kwenda shuleni. Tunapeleka madaftari, tunapeleka chaki, lakini pia tunapata nafasi ya kuongea na wale wanafunzi. Wengine wanakuja shuleni hawajala. Kuna mwalimu katikati yetu hapa. Ukiongea na mwalimu, yes, asante madam. Ukiongea na mwalimu, nilikuwa siku moja naongea na mwalimu mmoja akasema kuna wakati mwingine unaweza kukuta mwanafunzi darasani amenyong'onyea, ila ukimkaribia ukamuuliza unakuta hajala siku mbili. Mimi ni shahidi. Nakumbuka nilipokuwa nasoma, nilikuwa darasa la pili. Kuna mtoto mmoja wa kiume alikuwa amechoka sana. Sasa yule kijana mimi namfahamu. Lakini nilikuwa mdogo sawa, ila nilipomuuliza sana yule mtoto mwenzangu akaniambia hajala siku mbili. Kwa hiyo sio kwamba anaumwa. Hata walipokuwa wanamuoji wajue kama wanampeleka hospitalini, yule mtoto hakutaka paracetamol au sijui Panado, sijui Diclopa, alitaka chakula tu. Yesu atusaidie sana. Alitaka chakula, sio chakula kizuri, sijui chips, sijui nyama choma, sijui nini. Alitaka angau kikombe cha uji, sio chenye Blue Band, sijui nini, kikombe cha uji. Yesu atusaidie sana. Kikombe cha uji ambacho kitamsaidia kupata nguvu ya kula hata hivyo vyakula vigumu. Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza kama huyu ni mtoto yuko hivi, je, mzazi wake ana hali gani? Hivi kama ameishiwa nguvu kwa sababu hana chakula, hivi watumishi wa Bwana utawaza mavazi huku una chakula? Bwana asifiwe. Jamani, si wamama tuko hapa eh? Utaweza kuwaza mavazi useme kuna nguo imetoka niivae, huku mwanao anaishiwa nguvu shuleni ana chakula. Sasa nataka nikupe picha ya jamii ambayo imetuzunguka. Na sisi ndio Mungu ametupa moyo mzuri, ametupa upendo, ametuagiza tupeleke habari njema kwa wale watu. Na huwezi kumhubiria mtu mwenye njaa. Bwana asifiwe. Hivi kweli mimi nina njaa uanze kuniambia Yesu anakupenda? Unajua Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Alafu Yesu anataka ukamwimbie. Yesu wewe, mimi sikuelewi. Nishibe kwanza afu tuendelee mambo mengine. Bwana asifiwe. Sijasema kwa sababu uko kwenye maombi, maombi hiyo ni maamuzi na nipatano na Mungu. Lakini kuna wakati ni lazima umisheni uko kwa namna nyingi. Sadaka yako ni ya muhimu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunaweza tukatoa vitu kwa ajili ya watu. Haleluya. Lakini kingine, tutaendaje kuhubiri? Ni kwa kwenda. Nimesema kwamba kwa maombi, lakini pia kwa sadaka, lakini wewe kwenda na miguu yako. Bwana asifiwe. Unasema mimi hapa safari hii nitaenda umisheni.
Kuna watu wana mipango ya mwaka mzima. Mtu mmoja anasema kwa mwaka huu nitafanya mikutano miwili ya kwangu mwenyewe. Nisikilizeni watumishi wa Bwana. Hivi unajua mkutano sio mpaka uweke mavyombo makubwa pale, sijui nini. Hata wewe tu unasema wiki hii siku ya Ijumaa itakuwa siku yangu ya kwenda kueleza watu habari za Yesu. Mungu anathamini sana. Mungu anathamini sana. Yaani tusinie makubwa sana. We ni kweli unajijua. Yawezekana hata maiki yenyewe unashika mara moja moja tu. Ndugu yangu, mpaka ukatafute maiki uanze kusema sasa nilete mkutano. Anzia pale pale ulipo. Bwana asifiwe. Kwa kwenda wewe mwenyewe umesema kwa sasa hivi nimeshapikia watoto wangu, nimeshaweka vitu vizuri. Hebu ngoja niende nikamweleze yule mama pale habari za Yesu. Hebu ngoja leo niende nikawaeleze wale pale. Mungu anathamini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni furaha mtu mmoja anapookoka. Hebu soma Warumi 10:15. 15 ndio hiyo hiyo kwamba watahubirije pale pale ulipokuwa saa hile. Ukisoma utapata Warumi 10:15 alishausoma mtumishi wa Bwana, na hapa anasema tena wahubirije wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Umeona eh? Ni mizuri kama nini. Mtumishi wa Bwana, mimi nataka nikuambie kitu. Kama kuna mambo yako yamekwama, umeomba, umefunga, sijui umefanya nini, hebu jaribu kwenye umisheni. Bwana asifiwe. Tungekuwa na muda tungewapa watu hapa washuhudie mambo ya umisheni. Mama Ngonyani yuko pale ana shuhuda nyingi sana kwa habari ya umisheni. Najua na wewe pia una shuhuda nyingi. Bwana asifiwe. Na wengine inawezekana siwajui, lakini najua una shuhuda nyingi, lakini jamani Yesu analipa. Bwana asifiwe. Tumefanya, nakumbuka umisheni wa mwisho, ni umisheni wa mwaka wa 3, sijui ni umisheni gani ule. Nilimwambia Mungu mimi naenda kwenye umisheni, lakini naomba jambo hili na jambo hili Mungu ulitende. Kwa kweli alilitenda hata kabla sijarudi. Yesu atusaidie sana. Tutambue kwamba unapokwenda kueleza, kama Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao ieneza habari za mema. We tambua neno la Mungu ni amina na kweli. Bwana asifiwe. Na ukifanya hivyo hata uzao wako utabarikiwa. Hii dunia iliyoharibika, hii dunia iliyochafuka, kwa kufanya kwako misheni, kwa kutoa sadaka yako, kwa maombi yako, kwa kwenda kutoa muda wako, Mungu atakumbuka hata familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine sisi kwa kweli yani naweza kusema mimi, unajua ukiona nimesimama hapa si unajisikia vizuri eh? Tena nikisimamaga hivi kwenye ibada za watoto wa wachungaji, wanajisikia vizuri wachungaji, wanasema jamani mtoto wetu huyu. Kama unavyojua wachungaji watoto wengi saa nyingine njia zao sio nzuri. Wanasema mtoto wetu huyu. Jamani, unajua kuna mtu akasema hivi, mama we uliwezaje watoto wako wote wakakaa kwa Yesu, watumishi wa Bwana? Hakuna mtu ambaye ana PhD kwamba ana ujuzi wa kulea, kwamba huyu hana ujuzi, kwamba huyu, jamani watumishi wa Bwana, ni neema ya Mungu tu inatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliniambia hebu nishuhudie hivi Furahini ilikuwaje? Kwanza ulipookoka umeenda umeenda umeenda. Nikamwambia sina chochote hata cha kujivunia. Yaani sielewi. Kuna wakati kabisa nilikuwa najiunga na makundi mabaya, yaani najikuta tu nimetoka. Lakini niliponaje mimi hata sijui. Makundi mengi nimejiunga, unakuta uko huko huko katikati yao. Unashangaa Mungu tu anakuokoa, yaani umepona tu. Saa nyingine hata uelewi kama umepona, uelewi kwamba ndio upo, lakini unajikuta tu Mungu amekusaidia. Yesu atusaidie sana. Lakini tenda, hebu fanya kazi ya umisheni uone kwa habari ya watoto wako. Kuna wakati baba alikuwa anaenda kazini, kipindi hicho akipata hela kidogo anapeleka kwenye ujenzi, akipata hela kidogo atulipia ada, lakini hela nyingi zilikuwa zinaenda kwenye ujenzi wa kanisa. Yaani kuna wakati tulikuwa tukitaka kitu, sio tu kuna wakati, hata sasa huwa nikitaka hitaji lolote huwa naenda madhabahuni, kwa sababu mimi nimekuwa babangu anajenga kanisa, nimeendelea babangu anajenga kanisa, nimeenda ni babangu anafanya huduma. Sasa Mungu, urithi wangu mimi uko wapi? Urithi wangu uko kanisani. Bwana asifiwe. Nikipata shida huwa naenda madhabahuni, namwambia Mungu ninachojua Baba yangu alikutumikia kwenye madhabahu, Mungu nikumbuke. Na mara zote huwa anajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alihubiri Injili. Mama alikuwa ni mwinjilisti, sijui wa section, sijui wa nini. Mama alikuwa mkurugenzi wa section, double double K, sijui ma. Kwa hiyo ninachojua mimi, nililelewa humu. Bwana asifiwe. Nilifundishwa ukitaka hitaji lolote muombe Mungu. Na niliambiwa ukiona hayaendi fanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka na wewe nikuambie, ukiona kuna mambo hayajaenda, mtumishi wa Bwana, sijui ndoa yako inasumbua, sijui watoto wako hawaendi, sijui uchumi nini, fanya kazi ya umisheni, utamwona Mungu atakutokea. Mkurugenzi, ukiniambia muda. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema kwamba kuna changamoto kwenye umisheni. Ni changamoto gani ambazo ziko kwenye umisheni? Cha kwanza, changamoto ambayo inakumba wamishionari au misheni ni ukosefu wa pesa. Bwana asifiwe. Unakumbuka mlivyopanga umisheni pale kanisani kwenu? Kilichokuwa kinasumbua sana ni nini, mtumishi wa Bwana? Pesa ni changamoto. Lakini neno la Mungu nasema Mungu, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, si ndio eh? Hiyo ni changamoto ya kwanza, ukosefu wa pesa. Hata sisi tulipokuwa tunaenda, sisi unajua tulikuwa tunafanya umisheni, tukiondoka tunaondoka na vyombo vyetu vya muziki, tunaondoka na chakula chetu, tunaondoka na vitu vya charity. Yaani tukifika pale tunaomba jiko, sehemu ya kulala na wenyeji ili watuonyeshe vijiji, lakini chakula tunacho, vyombo vya muziki tunavyo, na gari letu tunalo. Saa nyingine linapaki hapo mpaka tumalize injili tunarudi. Yesu atusaidie sana. Ili tusaidia. Asante. Bwana atusaidie. Ili tusaidia sana. Ili tusaidia, lakini ni kutokana kwamba tulikuwa tunazunguka, tunatafuta hela, tulikuwa tunakuja hapa na kanisani kwako nahisi unajua kwamba wanafunzi wa Mwalimu Nyerere walikuja. Vyuo vingi vya Dar es Salaam wanaenda kuomba michango kwa ajili ya uinjilisti. Ili tusaidia. Lakini bado kulikuwa kuna saa nyingine tunafunga, saa nyingine kuna ugali wa maharage tulikuwa tunakula, lakini pamoja na hayo vitu vya charity saa nyingine vilikuwa vitoshelezi. Changamoto ilikuwa ni ukosefu wa hela. Lakini changamoto nyingine, unaweza ukafanya injili saa nyingine ukapigwa. Ushawahi kusikia habari za mtu ameokoka akapigwa eh? Ushawahi kusikia habari za mtu ameenda kushuhudia wakampiga? Tukiwa nani, habari za Paulo, si unakumbuka eh? Hiyo ni changamoto pia. Lakini ingine, kutengwa. Unaweza ukatengwa saa nyingine na marafiki zako kule kazini. Kwa sababu gani? Unafanya umisheni, unaeleza habari njema. Lakini pia changamoto nyingine, kudharauliwa. Unaweza ukadharauliwa, huyu naye Yesu Yesu nini? Kaa na Yesu wako huko. Lakini ndio tunashinda. Lakini pia kingine, kutoelewa maana ya umisheni. Unajua watu wengine hawafanyi umisheni maana hawaelewi. Wanasema kwanza kuna huduma tano. Mimi sio missionary, mimi ni mwalimu, mimi mtumishi wa Bwana. Hili ni agizo kwa kila aliyeokoka. Bwana asifiwe. Yesu hakutenga wainjilisti njooni hapa au walimu njooni hapa. Alisema enendeni ulimwenguni mote. Na kama isingekuwa kazi yako, ile siku ulipookoka ungeenda mbinguni. Kwa nini ukae uteseke? Tuliachwa ili pia tueleze habari njema za Yesu. Bwana asifiwe. Mtu wa projekta, samahani, naomba kama umeandaa ile picha unisaidie wakati naenda kumalizia. Kuna picha nilimpa mtu wa projekta, mtanisaidia. Aya, lakini ingine kutoelewa maana ya mission tumemaliza. Sasa tunaenda kwenye suluhisho. Tufanyeje hizi changamoto sasa? Suluhisho la kwanza ni bidii. Jamani, bidii inalipa, mtumishi wa Bwana. Hebu mwambie mwenzako bidii inalipa. Wahenga walisema kwamba penye nia pana njia, si ndio eh? Na yani ukikusudia jambo. Sasa bidii ni kwa mfano kama sisi wanafunzi tulikuwa tunazunguka, watumishi wa Bwana. Leo tuko huku, kesho tuko huku, tunatafuta na nani, tunakusanya michango, lakini pamoja na hapo tulikuwa pia tunatoa michango yetu. Lakini watumishi wa Bwana, bidii ni nzuri, bidii katika kazi yako, lakini pia bidii katika kuomba.
Bwana asifiwe. Lakini pia suluhisho lingine hapo hapo, maombi pia ni suluhisho. Tumesema kuna kupingwa, kuna kutengwa, kudharauliwa, sasa maombi jamani yanatoa majibu mengi. Mimi nimemthibitisha Mungu katika maombi. Bwana asifiwe. Wewe ukiona umisheni unasuasua, muombe Mungu atakusaidia. Haleluya. Lakini pia kingine, kumpenda Mungu. Yaani ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, yaani kuna vitu vyako kwako vitakuwa sio vya kulazimishwa. Ni lazima utatamani Mungu, watu wajue habari za Mungu wako. Hivi unakumbuka kile kipindi ile siku uliyojazwa Roho Mtakatifu? Si ulikuwa unatamani kila mtu ajue? Unatamani yani saa nyingine kukumbatia kila mtu, yani ile amani, furaha, ule upendo wa Mungu unakuwa ndani yako. Tukimpenda Mungu sana, kuna changamoto hazitakuwa na nani lakini. Ila kitu kingine, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Unajua kuna wakati wale mitume wale, yani ni watu wametembea na Yesu, lakini kuna lazima wasikilize maelekezo ya Yesu. Kuna wakati Paulo alinyimwa kwenda kuhubiri sehemu fulani. Kwa hiyo mpe Roho Mtakatifu nafasi. Kuna watu wengine wamepigwa kwenye umisheni sio kwa sababu Yesu hafanyi kazi, ni kwa sababu hawakumpa Roho Mtakatifu nafasi. Roho Mtakatifu amemwambia usiende kwenye hiyo nyumba, ameenda. Yesu atusaidie sana. Lakini pia kingine, kuwa na maarifa ya kutosha kwa habari ya umisheni. Tunatambua jamani, kuna kanuni kwenye umisheni, si ndio eh? Kwa mfano, umeenda kushuhudia, unajua kabisa hapa ni klabuni, hapa watu wamelewa kabisa. Alafu uko katikati pale klabuni, Bwana asifiwe, Yesu anaokoa, huyu anarusha chupa huku, huyu anarusha chupa huku. Hivi ukisema pale utasema ni shetani ni majaribu. Yesu atusaidie sana. Ni lazima pia tuwe na elimu kwa habari ya umisheni. Tutakapokuwa na elimu kwa habari ya umisheni, kuna vitu vingine, kuna changamoto zingine zitakuwa sio yani unnecessary, itakuwa sio za lazima, hazitakuwepo. Tufundishe watu wetu habari ya umisheni. Tufundishe hata watoto wetu jamani. Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka nilipokuwa mtoto nilikuwa naamini sana neno naloambiwa na wazazi. Kuna wakati tulikuwa tunakula kula majani yoyote tunayokutana nayo. Sasa mama akawa anasema ili jani ni sumu, ili sio sumu. Sababu tunatafuna tafuna tu. Sasa walikuwa wakiniambia hivyo, tulikuwa tunaamini kabisa ile jani ni sumu, yani ukiweka tu umeshakufa. Sasa hebu tuwaambie watoto wetu kwa habari ya umisheni. Watoto wako wajue umisheni. Na ukitoa jambo la umisheni, usitoe kwa siri, waeleze watoto wako hii sadaka tunatoa kwa ajili ya umisheni. Lakini pia kwenye Sunday school kuna sadaka za umisheni eh? Bwana asifiwe. Si zipo eh? Viongozi wa walimu wa watoto tupo hapa? Tupo eh? Sasa kwenye umisheni huko sasa, wape watoto wajue, usiwape kwa siri. Waambie kabisa hii ni sadaka ya umisheni. Hizi nguo zako mwanangu hazikuenei tena, tukawape watu wengine. Hatajisikia vizuri. Bwana asifiwe. Mambo ya kuzingatia sasa kwenye umisheni. Kuwa na nia safi. Naomba tusome Wafilipi 2:5. Nia yako ni nini? Unafanya umisheni ili nini? Ili ujulikane? Unafanya umisheni ili upate umaarufu? Unafanya umisheni ili upewe sadaka? Unafanya umisheni ili umpite mama fulani? Unafanya umisheni ili nini? Au unafanya umisheni ili upate uongozi? Unafanya umisheni kwa sababu gani? Nia yako ya kujitoa kuinjilisti au kueleza habari njema ni nini? Nia yetu lazima iwe njema. Wa Filipi, kuna mtu amefika 2:5?
Wafilipi 2:5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Amen.
Amen. Iweni na nia ile ile hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Yesu Kristo. Yesu nia yake ilikuwa ni kuukomboa ulimwengu. Nia yako ni nini? Je, unashindana ili mchungaji akujue? Yani unahubiri injili ili mchungaji akujue? Au unataka kile kijiji kijue kwamba mimi nina cheo kanisani? Unahubiri ili nini? Nia yako ikiwa njema na matunda yako yatakaa. Bwana asifiwe. Lakini pia fundisha kweli ya Mungu.
Unapohubiri Injili, mtumishi wa Bwana, usiwaambie watu kwamba wakiokoka watapata wake na waume. Hayo ni matokeo baadaye ya wokovu wake. Lakini mwambie mtu unaokoka, Yesu akuweke huru. Usimwambie yaani ukiokoka tu utapata, yani tutakupa chakula, tutakupa nyumba. Mtumishi wa Bwana akija akivikosa atarudi kule. Mwambie mtu kweli ya Mungu. Mhubirie mtu neno la Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, yani tumesema kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Tuache kufanya ili tu, yani ndio pale tunasema nia. Unafanya ili mchungaji ajue kwamba nitimize wajibu. Tumeambiwa mwaka huu sijui tulete kila mtu mmoja mmoja. Ndio, lakini nia yako iwe ni njema. Upendo wa Kristo utawale sana unapoeleza watu habari za Yesu. Yesu atusaidie sana. Nia ya ndani. Lakini pia fundisha kweli ya Mungu, watumishi wa Bwana. Neno la Mungu lina nguvu sana. Mwambie mtu neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi. Lile neno la Mungu litafanya mabadiliko, lakini maneno yako hayaokoi. Bwana asifiwe. Lakini ingine, zingatia muktadha au zingatia mazingira. Mimi hapa naenda kuhubiri Injili kwenye, jamani, tumezoea kwamba chumba wanachokaa wanaume kinaitwa ghetto kwa neno rahisi. Mimi naenda kuhubiri Injili kwenye ghetto la wanaume ambao wako wawili watatu. Mimi hapa ndo naenda mwenyewe, nimejaa roho, naenda kuhubiri Injili. Watumishi wa Bwana, kuna Injili hapo? Afu watu wenyewe hawajaokoka, hawamjui Yesu, wana mioyo mibovu. Mimi naenda mwenyewe kwenye geto lao au kwenye rumu yao kuhubiria wanaume wawili watatu, naenda kueleza habari za Yesu. Jamani, si anaweza akazaliwa mengine humu? Kwa hiyo pia lazima tuzingatie. Hapa waende wawili, wanaume wawili au na mwanamke mmoja, au wanawake wawili na mwanaume mmoja. Kuna siku tulienda kushuhudia. Nilienda mimi na mchungaji mwenzangu tu. Tulipofika, jamani, karibuni, karibu mchungaji, karibu mama mchungaji. Mimi hata sio mama mchungaji. Tukaanza kusema hapana jamani, huyu sio mama mchungaji. Tumeachana na wenzetu tu pale. Tumekuja kueleza habari za Yesu. Sasa mazingira, kuna wakati mwingine unakuta huyu wanamfahamu kabisa kwamba ana mke, mara anasema huyu sasa anakuja kutushuhudia, mbona yuko sijui, wanaweza kuita hawara. Yaani tuepuke mazingira yenye maswali. Bwana asifiwe. Haleluya. Saa nyingine mnaweza mkahubiri mkasema watu hawaokoki, wana mioyo migumu, mnachukua na viatu mnakung'uta, kwa sababu Yesu alisema kung'uteni na viatu vyenu. Kumbe nyie hamjazingatia yale mazingira ya wale watu. Yesu atusaidie sana. Lakini kuna jamii nyingine mkienda kuhubiri, wanawake, yani mwanamke akija kusema na wazee amesimama, sio utamaduni. Yaani wanakuona hauna adabu, toka. Sasa sisi wa kule Kilimanjaro, sisi hatujui kushuka, sisi hatujui nini. Lakini pia tuzingatie hizo tamaduni zao, kwa sababu sisi tunaeleza habari za Yesu. Mwaka huu tulienda Dodoma kuhubiri wilaya ya Bai. Wale watu hawajui Kiswahili, wengine hawajui Kiswahili kabisa. Lakini nilijikuta nimejua kusalimia Kigogo, sijui asubuhi wanasalimiaje, mchana wanasalimiaje. Wale watu ukianza tu shikamoo, yani ushamkosa. Yaani pale pale unakuta wanakusema pale pale. Kwa hiyo ilibidi nijifunze mia nyenye misaa, sijui nini na nini. Yaani ukifika tu ukianza mia nyenye misaa, unaona hivyo. Ukianza hivyo sasa ushampata. Ila ukianza shikamoo, yani ushamkosa pale pale. Wanaangaliana tu. Lakini ukianza hicho ukianza mia nyenye, huku kwingine ukiendelea na Kiswahili hamna shida. Ila ukianza shikamoo, anajifanya hajui Kiswahili kabisa. Yaani hakijui. Ila ukianza tu mia nyenye tayari ushampata. Ni hicho kitongoji tulichoenda, sijui kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uzingatie haya mazingira yakoje. Yesu atusaidie. Watumishi wa Bwana, umisheni ni kazi yetu sisi, ni jukumu letu. Hakuna mwingine ambaye anaweza kufanya, ni sisi hapa. Yesu atusaidie sana. Sasa kwa dakika zilizobaki natamani tuende kwenye mdahalo wetu. Bwana asifiwe. Naomba tukae watu watatu watatu. Hivyo hivyo, karibia mwenzako alafu ujadili hili jambo. Tuna dakika chache sana, dakika 10 ni za kujadili.
Alafu dakika 10 ni za kuwasilisha kile ambacho mmejadili. Watu wanne wanne. Hapo watumishi wa Bwana mtakaa hivyo hivyo. Watu wanne wanne jamani. Kama hapa mko 8, mko wangapi? Mko 6. Kiona mko hiyo unaweza mkakaa tu watatu watatu, wanne wanne, lakini msikae wawili. Watatu watatu, wanne wanne. Naomba mfungue Luka 10 mstari wa 2. Katika hilo kundi lenu. Luka 10 mstari wa 2. Msikae wawili, kaeni watatu, ni bora hata mkakaa wanne kuliko mkae wawili. Wanne, watatu. Mmeshafungua eh? Nani atusomee hapo? Amen, asante sana. Sasa tumeambiwa kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Naomba nikupe hii takwimu. CBC pale tuko wachungaji 400 na au 400 kasoro. Wote tunataka tuende kwenye shamba la Bwana. Hapa tuko wengi. Nikiuliza tu section ya Mji Mwema, wamama waliookoka ni wengi sana, si ndio jamani eh? Niliuliza takwimu ya TAG, watu waliookoka ni wengi. Sasa kwani hao sio watendakazi jamani? Sasa nataka mjadili hapo, kwa nini tunaambiwa watendakazi ni wachache? Na ikiwa CBC tu yenyewe ina wachungaji 400 na waliomaliza wengine, sasa kila mwaka wanaondoka, kila mwaka wanaondoka, wanaendaga wapi? Sasa ujiulize katika hayo maswali, na ujiulize pale kanisani kwako una washirika wangapi, au una washirika wenzako ni wangapi? Sasa ujiulize kwamba kwa nini tunaambiwa bado watendakazi ni wachache na huku watumishi wamejaa tele, na madhehebu kuna sijui TAG, kuna EAGT, kuna PEFA, kuna mengine yanazaliwa makanisa ya Kipentekoste, lakini tunaambiwa watendakazi ni wachache. Kwa nini? Naomba nimjadili dakika hizo 10 hapo, dakika 10 kila mtu atawasilisha ndani ya dakika mbili mbili. Karibuni sana. Mjadili hapo, naomba niruhusu mazungumzo. Mtaandika hizo sababu. Shida ni nini? Saa 6:16 tutamaliza.